Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. E bwana, inakuwaje mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema moja kwa moja unaweza ukawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea kwa maana ya notification, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, pia vile vile kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio. E bwana, swala kubwa ni kwamba Bibie Zari aliweza kutema nyongo kubwa zaidi na watu kiukweli wamefunguka mambo mengi, lakini jambo kubwa ambalo aliweza kulifanya Bibie Zari ni kwamba ameahidi na kusema kwamba yupo tayari kuweza kuja, na naweza nikasema kwamba moja kwa moja kitu kinachoendelea kwa sasa kwa wakati mwingine watu wanasema kwamba kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi. Kwa baada ya Zari kutema nyongo kubwa zaidi, naweza nikasema inaweza ikawa ni nafuu kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa maana hiyo Zari amekubali kwamba anawaleta watoto nchini Tanzania ili waweze kuja kupoa kwa muda fulani, kwa sababu tunatambua Diamond Platnumz hajaweza kuwaona watoto wake kwa muda mrefu kidogo. Lakini mimi naweza nikasema kwamba hili swala limekuwa ni jambo zuri. Bibi Sandra mwenyewe kiukweli amefurahi baada ya kusikia taarifa kama hiyo, kuona mkamwana wake amezungumzia swala kama hilo. Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba ni bonge moja la news kwa upande wa familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu wengi walikuwa wakimsema Diamond Platnumz kwamba hana maamuzi pale ambapo kulikuwa kuna taarifa ambazo ziliweza kutoka na kusema kwamba huenda watoto wakabadilishiwa uraia na wakawa wana uraia wa huko huko nchini Afrika ya Kusini, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba hilo jambo hapana. Basi wewe jaribu kumwambia kila mmoja kwamba bwana, Matukio Online TV kwa sasa yupo on air na anaendelea kuleta taarifa zote ambazo zimejili kipande cha 255 moja kwa moja, ikiwa kwamba bidada Zari the Boss Lady amelikamilisha hilo na kufunguka mambo mengi mazito kuhusiana na masuala mazima ambayo yanaendelea katika mahusiano yake, lakini pia vile vile katika maisha yake. Zari ameamua kuwa muwazi na kusema kwamba si vizuri kile ambacho Watanzania wanakifanya. Anajua wanayo mapenzi kuhusiana na watoto wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hawapaswi kuwa wanatukana matusi. Matusi yanasaidia nini? Kwa hivyo Zari aliweza kutema nyongo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kila kitu kinakwenda vyema na vile ambavyo inatakiwa iwe. Mimi naweza nikasema moja ya bonge la habari ni kwamba endapo TIFFA atatua nchini Tanzania, hem just imagine kwamba Diamond Platnumz atachafuaje mitandao ya kijamii, kwa sababu huyu bwana kila kitu ambacho amekuwa akikifanya lazima akihusishe katika mitandao ya kijamii na watu waendelee kuona. Hususan tunatambua kabisa kwamba Simba anawapenda mashabiki zake na pia vile vile anapenda mashabiki zake waendelee kuenjoy. Siku zote hapendi kuona mashabiki zake wanazungumzia kitu lakini mwisho wa siku kikashindwa kutimia. Simba yeye anakwambia kwamba alikuwa na uwezo wa kuendelea kuvimba kutokana na ile hali ambayo ilikuwa baina yao kati ya bibie Zari na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku aliona kwamba haina maana yoyote ile. Mashabiki wake walikuwa wakizungumza na kufunguka mara kadhaa, hata katika Matukio Online TV nimekuwa nikipata comments ambazo zinasema kwamba e bwana Simba, fanya mpango uweze kurudiana na bibie Zari the Boss Lady, pia vile vile tuweze kuwaona watoto ambao kiukweli tunawapenda. Leo hii tunavyozungumzia watoto wenye ushawishi mkubwa kabisa katika mitandao ya kijamii, hutoacha kuwataja TIFFA pamoja na NILLAN kaka yake, kwa sababu ni bonge moja la watoto ambao wanapata support kutoka kwa mashabiki upande wa baba yao na mama yao. Hiyo ni kitu ambayo kiukweli imeendelea kufanya watu waendelee kuamini kwamba Diamond Platnumz na Zari wana mchango mkubwa. Hata huo mchango wao pia umeendelea kuendelea mpaka kwa watoto wao. Mimi naweza nikasema kwamba ni jambo zuri, mashabiki wa Simba, mashabiki wa bibie Zari wanafanya kitu poa zaidi, lakini jambo kubwa ni kwamba furahini, kwa sababu wale watoto ambao mlikuwa mkiomba siku zote waweze kuja nchini Tanzania, basi sasa rasmi watakuwa hapa nchini Tanzania baada ya bibie Zari kukubali na kusema kwamba yupo tayari kuweza kuwaleta watoto kwa Simba, nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Amini kwamba kuna chachu ambayo itaongeza mafanikio makubwa kabisa ya Diamond Platnumz kwa kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu bibie Zari na Diamond Platnumz hakuna ugomvi ule ambao ulikuwepo baina yao siku za nyuma.
Hicho ni kitu kimoja kizuri zaidi, lakini pia vile vile bibie Zari ni mwanamke ambaye anapenda mafanikio na anasema hivi kwamba hayupo tayari kuona mzazi mwenza anakuwa anashuka kimafanikio, hivyo basi ataendelea kutoa sapoti kubwa zaidi, lakini pia vile vile mchango wake ni mkubwa. Mimi naamini kabisa kwamba utasaidia kazi za Diamond ziweze kupushika vizuri, na tunatambua Simba ameweka rekodi ambayo kiukweli kwa sasa ndiyo inayozungumziwa kwa sababu Simba ameweza kufikisha jumla ya watazamaji bilioni 1. Just imagine kwamba a boy from Tandale ameweza kufikisha rekodi kama hiyo, nani mwingine wa kuweza kuifikia Afrika? Kiukweli tumeona kabisa kwamba Wanigeria wamepigwa chali na kijana kutoka nchini Tanzania. Diamond anaendelea kuipeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania na ni icon. Mimi mwenyewe nafurahia kwa sababu anafanya vitu ambavyo vinaendelea kutufanya tuzidi kujivunia mziki wetu wa Tanzania. Lakini moja ya vitu ambavyo ametuhakikishia ni kwamba muda si mrefu dunia nzima itazungumza lugha ya Kiswahili, lakini pia vile vile wataimba mziki wa Bongo Flava. Huyo ndiye Simba. Lakini mashabiki tujiandae kwa ajili ya kupokea hii familia iliyoko nchini Afrika ya Kusini ya mtu mzima Diamond Platnumz, Zari pamoja na watoto wake. Nini maoni yake? Au nini maoni yako mtoto wa nguvu kabisa? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwana familia pia vile vile mtoto wa nguvu kabisa. Baki nasi, asante sana.